Mchomuliro beta TV nkwaragina seta chikoseri gongoro kwa Kefa Nengo Bosire toja kurwa seligi ya FKF wasimeno bibiri bya nyarko bikone kwa rituko rya rero wasi club kia Gor Mahia banyarko bagusirika meno kia basigeti gia Dandora county ya Nairobi chigori bire aseyemo nigo club kia Nairobi City Stars kia nyora chigori gitira saba gosura Vincent Owino na bego Ansel Owino kereri bene ya Gor Mahia yensura magosura ya Benson Omala. Nigo bone club kia Nairobi City Stars kira chikwe robere kuchikosura mona Posta Rangers asikumeno gegoche weekend banyarko bagukwanira emiro babegete ane muno mwegeria bwige kosi ekyo ekimeno keri kia gosorigwa ni Kariobangi Sharks bangesa KCB egori emo ase noti ekabona Police FC batangane point 53, Tusker siribagari kabene point 55, Gor Mahia siribagari gatatu ni point 53, Shabana siribagari kane ni point 52 ekarabagene tukwerubere kosi na Mara Sugar e weekend tukuri Jumapili asigeti kia Gusii Stadium. Ebina byebirengere bimwegere bwige kosi kia Nairobi City Stars.
Pale wajua tunaona mechi sana, tuna analyze ama vile wanacheza ma opponent, unajua weakness yao, wanacheza na 3 at the back, ule mmoja anakanyaga juu anajisawa na kwa 2 at the back. 2 at the back ukiwekea two strikers unapata nafasi mara mingi sana. Maanake wale wawili wakiwa defender they are less motivated wakati wanatakiwa, it's automatic. Unaelewa? So wakati wanacheza na 3 at the back because wanacheza na 3 na 4 katikati na 2 mbele. So pale ukisha outnumber numerical advantage at least unapata kitu. Na vile nilikwambia tuko 11-11 na referee mmoja. So hakuna ule mkubwa, hakuna ule mdogo. Ni watu wapambane. Imekuwa mechi nzuri, ni maopponent wazuri. Nashukuru Mungu tumewapiga first leg, tumewapiga second leg. Despite watu pale chini ina show kuna character. Ushanielewa? Kuna character. Kwa pale chini imaanisha ati wewe una deserve kuwa pale. Ni bahati mbaya tu. Vijana unaona wanainuka, wanainuka. Sasa hivi mpiga mbili zikifuatana, inshallah Mungu akisaidia hizo zingine tukiendelea. Safari bado tunayo hapo kidogo. Unajua ukiwa pale chini number 1 lazima uwe na 11 players that wanaweza win ball. Number 2, ukiwa pale chini kila mechi ni finali. Hakuna tunaangalia mechi hii ati oh sijui kuna mechi inakuja. Hii ni final. Wewe unapigana kufa kupona. Heri wewe player apate achoke, apate jeraha, lakini kesho tuko na mwingine anakuja afanye kazi yake. Sasa hakuna mambo ya kujibalance sijui ati atucheze vizuri. Kila mtu anapiga mechi kama finali. Ushanielewa? Pale tukishikana hivyo na vile nilikwambia tulipiga win moja pale, vijana wakakuwa motivated. Alafu mara mingi unapata ukiwapatia tactical information inawapatia moyo zaidi. Maanake tayari unaona striker anaona ndio ibao. Kama ushamwambia pale kwa watu wawili nyuma na hapa wewe tukikanyaga mbili tuko watatu, kwa sababu tunacheza na two striker na namba 10 anakuja tunakuwa watatu. So 3v2 hapo unaingia tu unapiga bao. So advantage of kiwanja, unajua mpira inateleza sana pale inakimbia. So mara mingi ikipigwa space ball lazima first step zako zikuwe very quick. Ushanielewa? Maana yake kiwanja inateleza.